Kama si huyo basi imekuwa ni serikali, kwa sababu hapo haijulikani. Sasa wao wanasema jamhuri imelalamika, lakini pale kuna kielezo cha Andrew Gabriel Kantimbo ndiye ananituhumu mimi kwamba nimemsemea uongo, lakini jina nililotaja mimi sio Andrew Gabriel Kantimbo. Na swali nimeulizwa mle kwamba tumewahi kukosana kwa chochote. Sijawahi mimi kusema Andrew Gabriel Kantimbo amesema ameua mtoto wangu. Mimi nisema Said Hussein Masoro. Imekuwaje mlalamikaji akawe Andrew Gabriel Kantimbo? Imekuwaje awe serikali? Mimi sijawahi kusema serikali imeua mtoto wangu au imesema. Nilitaja jina la mtu. Kwa hiyo huo ndio utetezi ulijipanga kwenye mtiririko wa aina hiyo. Na utetezi mwingine ni kwamba siku nimeenda polisi na polisi walikiri, sikupigiwa simu na askari wala sikuletewa barua ya wito wala sikukamatwa. Ni kwa sababu nilienda mimi kutoa malalamiko polisi, na ndipo wakanibadilishia, badala ya kuwa mlalamikaji wakaniita mtuhumiwa, na nilihoji kwamba natuhumiwa sasa na nani, nani amelalamika, kwa maelezo yepi? Polisi wenyewe hawakuonyesha maelezo yoyote ya mlalamikaji yoyote. Kwa nikatuhumiwa bila malalamiko ya mtu. Tarehe hiyo hiyo niliyoenda kulalamika ndio tarehe hiyo hiyo ambayo nikashtakiwa mimi, na polisi walikiri kwamba hawakuwahi kunipigia simu, hawakuwahi kunikamata, hawakuwahi kunitumia barua ya wito, na kwamba katika kulalamika tena na tena walinipa RB namba ya kwamba haya, tumepokea malalamiko yako, akanipa RB namba na nilalamika. Mahojiano haya tuliyafanya na inspector anaitwa Simbe, na akanipa RB namba ambayo ni MBE CID MBE mkato CID mkato PE mkato 24 mkato 2023. Kwa hiyo hii RB hawajawahi kuifanyia kazi na kunipa mrejesho wowote, isipokuwa wamenifanya mimi kuwa mtuhumiwa kwa mtu ambaye hakuna aliyenilalamikia, na kwamba polisi hawajaleta maelezo yoyote ya watu niliowataja kwenye maelezo niliyoyatoa kwao. Hawajatoa maelezo yoyote kwamba wamemhoji. Zaidi ya yote, RCO Andrew Gabriel Kantimbo kuna wakati aliwahi kukiri kwamba tarehe 15 mwezi wa 4 niliwahi kumhoji Said Hussein Masoro mwenyewe, lakini hakuleta kielelezo cha mahojiano hayo mahakamani. Hakuleta kielelezo cha mahojiano hayo mahakamani. Na bii ya jambo hilo ni kwamba hapo hapo aliongeza maelezo akasema Said Hussein Masoro hajawahi kuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, wala kwa tarehe hizo za mwezi huo nilipokuwa nataja hakuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Mimi nina barua mbili hapa, moja ni ya Januari 2023 ilikuwa inaonyesha kumteua, alafu hii nyingine ni ya Agosti 28, 2023, manake miezi 6 baadaye, inaonyesha kutengua uteuzi wake na kumteua kuwa balozi, na baada ya hapo akateuliwa EDC wa kuwa ndiye mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Na mimi nilisema tarehe 25 mwezi wa pili, lakini kuna kitu ambacho katika kuhoji, sio kama kajichanganya wakili wao, anahoji kwamba nilisema au nilifanya kosa hilo tarehe 8 mwezi wa 3. Wakati maelezo ya Walionituhumu na aliyoandikwa mle anasema kosa hilo lilifanywa tarehe 25 mwezi wa pili, ambapo ndipo nilipotoa hiyo clip, lakini anasema hilo kosa au hayo maelezo niliyachapisha tarehe 8, tena sio mwezi wa tatu, mwezi wa 4. Kielelezo walichokabidhi kule kinasema hilo chapisho lilitolewa tarehe 25 mwezi wa pili, lakini wao wanasema hilo chapisho swali ama shitaka vingine walivyoandika andika humo, wanasema shtaka linasema kosa lilifanyika tarehe 8 mwezi wa 4, si wa tatu. Kwa sababu tarehe zote wanataja, yoyote anayosikia kuitaja ndo anayotaja. Wakisikia pengine nimecorrect hivi ndo wataamua andike moja wapo kwamba ndio tarehe inayohusika. Jambo lingine ni kwamba polisi na madaktari katika ushahidi wao wote walikiri kwamba wakufanyia uchunguzi mwili mpaka waseme mtoto hakuuawa. Ili waseme mtoto hakuuawa, walitakiwa wawe wamefanya uchunguzi. Walikiri kwamba hakufanyiwa uchunguzi. Jambo lingine ni kwamba ripoti ya madaktari ilikuja kusema mtoto wangu mwenye majina niliyekuwa nalalamikia, yani Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile, inasema alikuwa wa kiume mwenye miaka 13, lakini mimi mwanangu alikuwa wa kike mwenye miaka 11. Ndiye ambaye nililalamikia kwamba Said Hussein Mansolo amesema amemuua. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na mtoto, na hilo ndio jibu ambalo mimi sijawahi kuwa na mtoto wa kiume aliyekuwa anaitwa Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile mwenye miaka 13. Sasa hii ndio ripoti ambayo kielelezo kipo mahakamani. Madaktari walikabidhi mtoto wa kiume mwenye miaka 13. Kwa hiyo manake wenyewe ndio wa kweli sasa. Sijui wenyewe ndio tuchukulie ndio wa kweli, ndio waliokuwa wazazi wa mtoto. Jambo lingine nilo nilosema ni kwamba Andrew Gabriel Kantimbo anasema hakuwa mkurugenzi huyo Said Hussein Mansolo, bila kueleza sasa aliyekuwa mkurugenzi alikuwa nani wakati huo. Hakueleza mahakama kwamba badala yake wakati huo aliyekuwa mkurugenzi alikuwa nani, hakueleza chochote. Kuna jambo hapa la kuna shahidi alikuwa na shahidi namba 3 PW3, si wanaita wenyewe humo, Koplo Selemani. Yeye alisema tarehe 6 mwezi wa 4 alitumwa na bosi wake kwenda kumkamata mtuhumiwa, lakini kosa na mlalamikaji alilalamika tarehe 8 mwezi wa 4 kwa maelezo ya awali na hati ya kwanza ilivyokuwa inasema mwezi wa 4. Swali ni je, amelalamikia nini wakati amekuwa mtuhumiwa saa ngapi huyu, wakati mlalamikaji amekuja kulalamika tarehe 8? Mlalamikaji amekuja kulalamika tarehe 8. Kwa nini uende kumkamata mtuhumiwa ambaye hajatuhumiwa na mtu? Maelezo yake yamekuja kuandikwa tarehe 8. Wewe umeondoka tarehe 6, na ndicho ambacho bila shaka mahakama irekodi.